الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. قال رحمه الله: باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم. Huu ni mlango wa 27 ambao leo tunauanza biidhni albari tabaraka wa taala kwenye kitabu hiki Riyadhu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, babu ta'dhimi hurumati llah au hurumati almuslimin, mlango unaobainisha kuheshimu heshima za Waislamu, wa bayani huquqihim, lakini ni mlango ambao unabainisha haki zao hizo za kuheshimiwa, washafaqati alaihim wa rahmatihim, lakini pia katika mlango huu tunabainisha kile kinachotakiwa katika kuwahurumia Waislamu na kuwa wapole kwao. Kama kawaida, Sheikh ameanza na baadhi ya aya ambazo zina mnasaba na mlango huu. Qala Allahu ta'ala: waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Wa qala ta'ala: waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Wa qala ta'ala: wakhfid janahaka lilmu'minin. وقال تعالى: ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Hizi ni baadhi ya aya ambazo shekhe ameziweka kwenye utangulizi. Tuanze na tafsiri ya aya kwanza kwa ufupi. Ni maneno ya Allah Azza wa Jalla katika Suratul Hajj aya ya 30. Waman yu'azzim hurumati llahi, na atakaye yatukuza yale yaliyotukuzwa na Allah, atakaye yaheshimu yale yaliyopewa heshima na Allah, fahuwa khairun lahu inda rabbih, kufanya hivyo itakuwa ni kheri kwake mbele ya Mola wake. Na hurumati llah ay ma ja'alahu Allahu muhtaraman, ni vile ambavyo Allah amevipa heshima, iwe ni maeneo, iwe ni watu, ama iwe ni zama. Kwa hiyo kile ambacho kimepewa heshima na Allah Azza wa Jalla, wewe kukiheshimu ni sababu ya kupata kheri inda Allahi Azza wa Jalla. Na wako baadhi ya wanachuoni katika kufasiri aya hii wamesema katika yale yaliyopewa heshima na Allah na Allah akatukataza tusiyakaribie ni maasiya. Kwa hiyo man yu'azzim hurumati llahi, na yule atakayeyaheshimu yale yaliyoharamishwa na Allah, tunaweza kufasiri hivyo pia kwa maana yule ambaye atakuwa mbali na yale yaliyoharamishwa, fahuwa khairul lahu inda rabbih, kufanya hivyo ni khairi kwake mbele ya Mola wake. Lakini pia tunaweza kurudi kwenye tafsiri ya kwanza, waman yu'azzim hurumati llahi, na atakayeheshimu yale yaliyopewa heshima na Allah, ikiwemo maeneo kama vile Makka na Madina, zikiwemo zama kama vile miezi minne mitukufu, na wakiwemo watu kama vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba zake na mfano wa hayo. Waman yu'azzim hurumati llahi, atakayeheshimu haya yaliyopewa heshima na Allah, fahuwa khairun lahu inda rabbih, kufanya hivyo ni kheri kwake yeye mbele ya Mola wake. Kwa hiyo aya hii inahimiza kukiheshimu kile ambacho kimepewa heshima na Allah Azza wa Jalla, na katika wale waliopewa heshima ni Muislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameiharamisha mali ya Muislamu, ameiharamisha heshima ya Muislamu, ameiharamisha damu ya Muislamu. Mali yake haichukuliwi pasipo na haki, damu yake haimwagwi pasipo na haki, na wala haifai kuvunjiwa heshima yake. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema katika Suratul Hajj hiyo hiyo aya nambari 32, Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, kwa hakika atakayezitukuza nembo za Allah, hakika kufanya hivyo ni alama ya uchamungu. Hii ni ishara kwamba huo moyo una uchamungu. Na sha'airullah, nembo za Allah, wanasema ni ibada, ziwe za zinakusudiwa ibada za dhahiri ndio zinaitwa sha'air Allah, ziwe ibada hizo ni kubwa au ziwe ni ndogo. Kila ibada ambayo inafanywa ikiwa inaonekana, kama vile ibada ya sala, ibada ya haji, ibada ya adhan, pamoja na ibada nyingine, hizi zinaingia katika maana ya sha'airullah. Kwa hiyo man yu'azzim sha'air Allah, yoyote ambaye atazitukuza nembo za Allah, maamrisho yake ambayo yanafanyika dhahiri akayatukuza kwa kuyatekeleza na kutoyapuuza, fa innaha min taqwa alqulub, hakika kufanya hivyo ni alama ya uchamungu moyoni. Kwa hiyo aya hii vile vile inatuhimiza tuheshimu nembo za Allah azza wa jalla. Al-aya thalitha, aya tatu ambayo ipo katika suratul Hijri aya nambari 88. Qawluhu subhanahu wa ta'ala, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. La, wakhfid janahaka lilmu'minin. Wakhfid janahaka lilmu'minin, liman ittaba'aka, hii ni suratu Shu'ara. Wakhfid janahaka lilmu'minin, na teremsha mabawa yako kwa waumini. Na maana haya maneno yanafanana na yale yaliyokuja kwenye suratul Isra wakati Allah anawaelekeza watoto wawatii wazazi wao, akasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wateremshie mabawa ya upole katika huruma. Na maana ya kuteremsha mabawa ni mtu kuwa mpole, kuwa mtaratibu, kuwa mnyenyekevu, ndiyo maana yake. Wakhfid janahaka lilmu'minin, hivyo itakuwa maana ya aya kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu kwa waumini. Kwa nini? Kwa sababu waumini ni watu ambao wanatakiwa waamiliane nao kwa kheri, uzitambue heshima zao, utambue utu wao. Kwa hiyo usiamiliane nao kwa jeuri, kwa kibri. Wakhfid janahaka lilmu'minin. Kwa hiyo aya hii inaamrisha Muislamu awe mutawadhi kwa ndugu zake Waislamu, hata kama hadhi yake ni kubwa, daraja yake ni kubwa, lakini anapokuwa na Waislamu wenzake ajue ana ndugu zake katika iman, aamiliane nao kama ndugu zake. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, waman qatala au man qatala nafsan bighairi nafsin, Suratul Maida aya ya 32. Man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeiua nafsi bila ya yeye kuuliwa nafsi yake, yani amemuua mwingine pasi na haki. Sababu kuua kunahalalishwa katika njia za kuhalalisha ni njia za kisasi, na kisasi kinakuja baada ya mtu wako kuuliwa. Kwa hiyo man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeiua nafsi bila ya nafsi iliyotangulia kuuliwa, kwamba akawa analipiza kisasi, yani kaua tu, au fasadin fil ardi, au akawa anafanya ufisadi na uharibifu katika ardhi, ikiwemo kueneza itikadi mbovu, kuwavunjia watu amani. Fakaannama qatala an-nasa jamia, huyu anahesabika ni kama vile amewaua watu wote. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, atakayemuua muumini mmoja ni kama vile amewaua waumini wote katika ukubwa wa dhambi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Waislamu ni kiwiliwili kimoja, almu'minuna kaljasadil wahid, waumini ni kiwiliwili kimoja. Kwa hiyo atakaye mdhuru muumini mmoja ni kama vile amewadhuru waumini wote, yani kama ilivyo katika kuamini baadhi ya mambo ikiwemo kuamini mitume. Unaambiwa ukiamini mtume mmoja unatakiwa uamini wote, na ukimkataa mtume mmoja ni kama vile umewakataa mitume wote, kwa sababu mitume wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo hata waumini wote ni kitu kimoja. Ukimkera muumini mmoja katika ukubwa wa dhambi ni kama vile umewakera Waumini wote. Ndiyo maana ya aya hii, man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeiua nafsi pasi na kulipiza kisasi cha nafsi nyingine, au fasadin fil ard, au akafanya ufisadi katika ardhi, katika ukubwa wa madhambi haya, fakaannama qatala an-nasa jamia, anahesabika ni kama vile amewaua watu wote. Na watu wanaokusudiwa hapa ni waumini ambao si halali damu zao kumwagwa. Waman ahyaha, na atakayeipa uhai nafsi moja, sio kwamba imekufa akairudishia uhai, la, labda ameilinda asiuawe, ameacha kuiua bighairi haqqin, fakaannama ahya an-nasa jami'an, katika fadhila anazozipata ni kama vile amewaacha hai watu wote. Kwa hiyo ukimwacha muumini mmoja bila ya kumdhuru ni kama vile umeacha kuwadhuru waumini wote, na unapomdhuru muumini mmoja ukubwa wa dhambi unayoipata ni kama vile umewadhuru waumini wote. Hii aya ni kuonyesha kwamba waumini ni kitu kimoja na wote wana fadhila mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo usije ukasema naliacha kundi hili na mdhuru huyu, hata huyo mmoja utahesabika ni kama vile umewadhuru wote. Aya imekuja ili watu wachukue tahadhari, ili heshima za Waislamu zitunzwe, Muislamu asidhuriwe isipokuwa pale ambapo patakuwa na haki na ulazima wa kisheria kufanya hivyo. Ama la hadith, ama tukija upande wa hadithi, Sheikh ametaja hadithi nyingi fil bab. Tuanze na hadithi ya kwanza, hadithi wa Abu Musa. Qala an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Qala wa shabbaka baina asabi'ihi, muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, waqad taqaddama takhrijuhu. Anayesimulia hadithi hii ni Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-mu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'min mwenzake, umoja walionao ni kama vile jengo moja. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'min mwenzake, jinsi wanavyopendana, wanavyoheshimiana, wanavyojaliana, wanavyotunzana. Kalbunyan ni kama vile jengo moja. Jengo moja lina nini? Yashuddu ba'dahu ba'da, linapiana nguvu lenyewe kwa lenyewe. Yani kwenye ukuta, ili tofali isimame inahitajia isapotiwe na tofali nyingine, na ili ukuta mzima uwe umesimama ni lazima papangwe au pajengwe tofali, na tofali moja haiwezi ikasema mimi ndo master hapa bana, mimi nikitoka huu ukuta unabomoka. Hapana, ili ukuta uendelee kubaki kuwa ni ukuta, lazima kila tofali iwepo na ishirikiane na jirani yake na mwenzake. Kwa hiyo jinsi ulivyo ukuta mpaka uitwe ukuta, ina maana ni mkusanyiko wa matofali yaliyopangwa kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo hata waumini mfano wao katika umoja wao, katika kuungana kwao ni mfano wa ukuta. Ina maana kila mmoja anamhitajia mwingine, kila mmoja anajua umuhimu wa mwingine. Kwa hiyo wanaendelea kuheshimiana, wanaendelea kujaliana. Maana yake ni kwamba almu'min lilmu'min kalbunyan. Hii ni tahadhari, mu'min asimdhuru mu'mini mwenzake, kwa sababu ukamilifu wake yeye mu'min ni kwa kupitia pia uwepo wa mu'min mwenzake. Qala washabbaka baina asabi'ihi, kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akashikanisha vidole vyake hakadha, vidole vya mkono wa kulia na vya mkono wa kushoto akavichanganya, kumaanisha kwamba waumini wako hivi, wameshikana na wanatakiwa waendelee kushikana. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri wa kuonyesha kwamba kiasi gani waumini wanatakiwa wapendane, wanatakiwa wahurumiane, wanatakiwa waheshimiane pia, kwa sababu wao ni kitu kimoja. Qala wa anhu aidan, ay wa an Abi Musa al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma man marra fi shay'in min masajidina aw aswaqina wa ma'ahu nablun falyumsik au liyaqbid ala nisaliha bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha bishay. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Al-Imamu al-Bukhari amepokea kwenye kitabu Sala, babu al-mururi fi al-masjid, hadithi nambari 452, na Imamu Muslim ameipokea kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu amri man marra bisilahin fi masjidin, hadithi nambari 6000 au 2615. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu ndiye ambaye anaendelea kuisimulia hadithi hii. Anasema, amesema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, man marra fi shay'in min masajidina au aswaqina, atakayepita misikitini humu au atakayepita masokoni. Na Bwana Mtume kataja hizi sehemu mbili kwa kuwa ndio sehemu ambazo watu walikuwa wanakusanyika sana kipindi kile, na itaingia kila sehemu yenye mkusanyiko hata kama haijatajwa kwenye hadithi hii. Man marra fi shay'in min masajidina, atakayepita sehemu yoyote kwenye misikiti tunayoswali, au aswaqina, au kwenye masoko, wa ma'ahu nablun, akiwa ana mkuki au aina yote ya silaha ambayo inaweza ikamdhuru mwingine. Wa ma'ahu nablun, akiwa ana mkuki, falyumsik, au shike ile sehemu ya kukitia, au aushike kwa namna yoyote ambayo haitokuwa rahisi mwingine kudhurika. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, anayetembea na silaha hatakiwi kuishika hivi ikiwa inatazama mbele, iwe kisu, iwe mkuki au chochote. Kama ni kisu, ima kiangalie chini au kiangalie juu. Na nafsu shay, mkuki pia uangalie chini au uangalie juu ukiwa umeukamata. Usielekeze sehemu ambayo umeelekea, itakuwa ni sahali mno kumdhuru mwingine. Ndio maana nafikiri hata sheria ya nchi haikuruhusu kutembea hata na kisu ukiwa umekishika hivyo. Sawa sawa. Na kama umekishika huo umekifunga kule mbele au umekitia kwenye ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Qala au liyaqbid ala nisaliha falyumsik, ashike mkuki wake vizuri kiasi ya kwamba hawezi mwingine akadhurika kwa ule uzembe wa ushikaji. Au liyaqbid ala nisaliha, au yeye mwenyewe ashike ile sehemu ya makali. Nisal ni kile chuma sasa ambacho kinawekwa chenye makali kule mbele ya mkuki, ndio kinaitwa nisal. Kwa hiyo annablu ni mkuki wote ule, kama ni wa mti au ni wa chuma huku mwanzo, lakini annisal ni kile chuma cha makali kinachokuwa kule mbele. Au liyaqbid ala nisaliha, au ashikilie ile sehemu ya makali, bikaffihi, kwa mkono wake. Kwa nini Bwana Mtume katoa maelekezo haya? An yusiba ahadan min almuslimina minha bishay, asije akamsibu mmoja katika Waislamu kwa hiyo silaha alionayo. Maana yake ni kwamba unapokuwa na silaha, unapopita sehemu yenye watu, ishike silaha yako katika namna ambayo haiwezi kutokea kumdhuru mwingine, hata kama huna nia ya kudhuru. Sawa sawa, lakini usikamate silaha kizembe. Umeingia sokoni, umenunua panga, tembea nalo tu hivi, mkono mbele, mkono nyuma, hutaki kumkata mtu, lakini unajimwaga mwaga sokoni. Kwa hiyo ikitokea limekuchomoka mkononi likamkita mwingine, hiyo tayari ni athari na ni madhara umeyasababisha. Kwa hiyo Bwana Mtume anatoa tahadhari kwa yule mwenye silaha, iwe ya aina yoyote, mkuki au mfano wake, akawa kuna sehemu yenye watu, basi ajaribu kuilinda silaha yake kadri ya vile ambavyo itawezekana, isije ikatokea kwa namna yoyote mtu akadhurika kwa uzembe uliofanywa na huyo mwenye silaha. Angalia, mpaka Bwana Mtume amefikia kukataza vitu mfano wa hivi. Maana yake ni jinsi gani Bwana Mtume anajali usalama wa Waislamu, amani ya Waislamu, hata kile ambacho kinatishia amani yao kwa namna moja au nyingine, Bwana Mtume katupa tahadhari kwamba hiki kaeni nacho kwa umakini. Na tutakuja kuona kwenye mlango huu kuna vitu vingi Bwana Mtume amevikataza ambavyo labda leo watu wanavifanya na vimekuwa ni vya kawaida, lakini kwa sababu vinahatarisha amani ya Muislam kwa namna moja au nyingine, vitu hivyo vimepigwa marufuku. Alhadithu الثالث عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. Hii hadithi ni mashhur, tunaijua na tumeisikia sana. Inasimuliwa na Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kuamiliana kwao kwa upole baina yao. Mathalul jasad ni mfano wa kiwiliwili kimoja cha mtu mmoja. Kila nini kiwiliwili? Idha shtaka minhu udhun, kinapoumwa kwenye hicho kiwiliwili kiungo kimoja tu, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, kiwiliwili kizima hushiriki katika maumivu kwa kukesha na kwa homa pia. Hivi ndivyo walivyo waumini. Kwa maana mu'min yafrahu li farahi akhihi wa yahzanu lihuznihi, mu'min mwenzake anapokuwa na furaha naye inakuwa ni sababu ya kufurahi, lakini pia mu'min mwenzake anapokuwa na huzuni naye anahuzunishwa na huzuni ya mu'min mwenzake. Hadithi hii inatufundisha jinsi gani Waislamu tunatakiwa tuhurumiane, jinsi gani tunatakiwa tupendane. Haifai Muislamu kufurahia matatizo ya Muislamu mwenzake. Hii inaitwa shamata. Bali wengine huombeana matatizo kabisa, wachilia mbali kwamba tatizo limemfika mwenzake akafurahia, bali wakati mwingine mtu huomba kwamba huyu kuna kiherehere chake huyo, hebu Mungu ampe kilema fulani, Mungu ampe tabu fulani, tutamuona tu. Sasa anajifanya kiherehere, hebu Mungu amkate huu mguu, Mungu amtie chongo. Unakuta hii ni dua mu'min anamwombea mu'min mwenzake. La, bali kinachotakiwa kwako wewe katika ishara ya upendo kwa mwenzako ni kumwombea kheri na kumtafutia kheri na kumfanyia ya kheri. Na pale inapotokea amesibiwa na matatizo, wewe usiwe sababu, bali wewe unatakiwa kuwa sehemu ya kumfariji kwa kumwombea dua na kuwa naye karibu na mfano wa hayo, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika vitu vilivyokuwa vinamshughulisha sana ni matatizo ya wengine, na aliwahi kutangaza kwamba niko tayari kuacha ibada mfano wa ibada ya itikafu kwenye msikiti wangu, nitoke msikitini ili nende kutatua tatizo la Muislamu. Hii ni ishara kwamba Waislamu wanatakiwa wapendane, wawe kitu kimoja, na hii ni sehemu katika yale ambayo yamebebwa na anwani ya mlango huu wa 27. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. Hadithi ya nne kwenu inasemaje?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وسلم.
Tayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحسن ابن علي رضي الله عنهما وعنده الأقرع بن حابس، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا، فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه. Tunamalizia na hadithi hii. Hadithi ameipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adab, babu rahmatil walad wa taqbilihi wa muanaqatihi, hadithi nambari 5997, na ameipokea Imam Muslim kwenye kitabu Al-Fadail, babu rahmatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisibyan, hadithi nambari 2318. Abu Huraira radhiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia hadithi hii. Anasema qabbala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama al-Hasan ibn Ali. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kumbusu Hasan ibn Ali, aliwahi kumchum mjukuu wake huyu, na ni katika wajukuu ambao alikuwa anawapenda Hasan na Hussein, watoto walizaliwa na Bi Fatima radhiallahu anha kupitia Ali ibn Abi Talib. Na Bwana Mtume kawasifia hawa wajukuu zake sifa nyingi sana, na alikuwa anawapenda sana. Mara nyingine akitoka anawabeba, na hata anapokuwa ndani ya swala mara nyingine anakuwa nao. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa watoto, alikuwa anawahurumia na anawapenda. Kipindi fulani iliwahi kutokea amesujudu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sijida ikawa ndefu mpaka sahaba mmoja akainua kichwa, kulikoni, Mtume yupo au ndo ashakufa? Ameinua kichwa akamwona Mtume amesujudu na juu yake kuna mtoto. Yule bwana akarudi tena, Bwana Mtume akarifusha sijida, ndio mwisho akapiga takbira, akakaa tahiyatu. Mwisho akawaeleza masahaba zake kwamba jamani, leo sijida imekuwa ndefu sababu mjukuu wangu alikuwa amenifanya mimi ni kipando chake, kwa hiyo sikutaka kumharakisha, nilimuacha mpaka amalize haja yake. Kwa hiyo haya alikuwa anayafanya yanayoonyesha huruma yake kwa watoto mpaka akiwa ndani ya swala. Hii maana yake ni kwamba hata watoto nao wanaruhusiwa kuja misikitini madamu wanaowaongoza. Tusiwe na ule msimamo wenye ukakasi kwamba hapana bana, watoto wakija msikitini watachafua, haifai kabisa. Hapana, waje, lakini madamu wana wasimamizi. Ni sehemu katika kuwafunza kuijua dini yao na kuijua pia ibada ya swala. Lakini hii ni ishara kwamba anayetembea na mwanawe, anayekwenda na mwanawe msikitini au mjukuu wake, ni ishara kwamba anampenda na ana huruma naye. Na hii ndiyo huruma ya sawa, kumlea mwanao katika malezi ya kiibada na kumjua Mungu wake na kumpa mazoezi ya ibada mbalimbali. Kwa hiyo qabala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, bwana Mtume alimchum Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Wa indahu al-Aqra' ibn Habis, wakati huo yuko na bwana mmoja anaitwa Al-Aqra' ibn Habis. Wanasema Al-Aqra' ibn Habis huyu alikuwa mbedui, lakini alikuwa ni kiongozi wa kabila fulani, nafikiri Banu Tamim kama itakuwa sijakosea. Alikuwa ni katika viongozi wa kabila la Banu Tamim, na huyu alikuwa ni mkazi wa maporini huko, mkazi wa Badia. Na mnajua wakazi tena wa Badia akhlaqi zao mara nyingi zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Al-Aqra ibn Habis alipokuwa pale akamwona Mtume anamchumu Hasan ibn Ali, faqala Al-Aqra ibn Habis akasema, inna li asharatan min alwalad ma qabbaltu minhum ahada. Hatari, mimi na watoto 10 sijawahi kumchumu hata mmoja, hata siku moja yani. Wewe kajukuu tena aka, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu minhum ahada, sijawahi kumchumu yoyote. Yani kama vile anaonyesha kwamba sisi ndo tunalea watoto ngangari, ma hakuna kuchumchumu hii. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaweza wakafanya vitu vya kibedui, alafu mwenyewe akajisifu kwamba mimi ndo niko sawa, si unaona ninavyoenda? Hapana, kuna vitu vingine sio vya kwenda navyo hivyo. Kwa hiyo akasema inna li asharatan min alwalad, ameshangazwa na hili jambo alilolifanya Mtume. Akamwambia ya Rasulullah, mimi nina watoto 10, ma qabbaltu minhum ahada, sijawahi kumchumu yoyote katika hao 10. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akamtazama Al-Aqra ibn Habis, kisha akasema man la yarham la yurham, asiye na huruma hastahiki kuhurumiwa. Maanahu kumchumu mtoto ni sehemu katika kumhurumia. Na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema wadogo tuwahurumie na wakubwa tuwaheshimu. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, si katika sisi ambaye hatomuhurumia mdogo wetu na hatomuheshimu mkubwa wetu. Mlango unazungumzia rahma, Na katika rahma ni rahma za kuwahurumia watoto. Na hiki alichokifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumchumu mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali ni moja katika vitu ambavyo mzazi anaweza kuvifanya vinavyoashiria huruma ambayo anamhurumia mwanawe. Kipengele cha huruma kinapokosekana katika malezi, mara nyingi utaandaa majambazi, na kinapopitiliza pia hiki kipengele unaandaa watoto ambao watakuwa ni lezi. Kwa hiyo huruma inatakiwa iwepo, lakini bila ya kupitiliza. Haina maana ya huruma kwamba basi mwanao anapofanya kosa lolote huwezi kumvuta hata masikio kwa sababu unamhurumia. Hapana, katika kumhurumia ni kumwelekeza katika yale yaliyokuwa ya sawa. Hivyo katika jamii ambazo zinatakiwa zihurumiwe kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni al-aulad, ni jamii ambayo inastahiki huruma kutoka kwa wazazi na kutoka kwa watu wengine. Lakini pia kuwahurumia watoto ni kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kumuiga Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maana yake mtu asije akalipuuza kwamba kwani kuna faida gani nikimchumu nisipomchumu sawa tu. Hapana, sio sawa. Kumchumu mwanao au mjukuu wako ni ishara kwamba unampenda, na yeye atalihisi hilo, naye atakupa heshima yako kama baba yake au kama babu yake. Leo tukomee kwenye hadithi hii, kuanzia majlisi ijayo insha Allah taala, ambayo ni ya kesho, tutaendelea na hadithi inayofuata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira.